Hivi ulishasikia wanawake wanasemaga kwamba wanaume wote ni Sasa ngoja nikuonyeshe sababu ni nini. Moja kwa moja na kukutanisha na hii familia ya baba, mama na watoto wawili. Jamaa anaitwa Henry, mke wake anaitwa Mary, alafu watoto wao ni Jenny na Divine. Sasa kiufupi, Henry anamtesa sana mke wake. Baada ya kuzaa watoto wawili, mke wake hakuwa na mvuto ule kama alivyokuwa mwanzoni. Mary na rafiki yake anaitwa Cherry, ni rafiki yake wa muda mrefu sana. Leo Cherry alikuwa amekuja nyumbani kwa Mary. Mary akawa analalamika sana kwamba siku hizi mume wangu yani wala haniangalii kama mwanzoni, ananifokea muda wote, yani kama sio mke wake vile. Mary akasimama, niangalie, hivi kweli nimeharibika kiasi hicho? Cherry akamwambia kwamba wala hujaharibika, uko vizuri tu. Tatizo ni mume wako ndo inabidi aelewe kwamba ukijifungua mambo waga yanabadilika. Cherry, yani hapa unaponiona ni mwezi sasa mume wangu hajanigusa. Mary alikuwa analalamika sana. Sasa usiku wa siku hiyo Mary akaamua kujaribu tena. Henry alivyokuja kulala akajaribu kumgusa ili aone kama atapewa haki yake. Vipi wewe, unataka nini? Nataka unipe haki yangu, mimi ni mke wako. Nimechoka, sijasikia kufanya hayo mambo. Lakini ni miezi miwili sasa hatujafanya chochote. Unataka kujua sababu ni nini? Sababu ni kwamba umejiachia sana, tumbo limeongezeka, lakini pia huko chini njia imekuwa kubwa kama geti vile. Henry alikuwa anamuongelesha mke wake bila huruma. Mary akawa anajitetea kwamba hayo yote ni kwa sababu amejifungua watoto wawili. Hainihusu hiyo. Kuna wanawake wengine wanazaa watoto hata wanne, watano, lakini hawawi kama wewe. Henry hakumjali mke wake wala nini, akalala. Na hayo ndio ilikuwa maisha ya kila siku ya Mary, kufokewa na kuambiwa kwamba muonekano wake umeharibika. Okay, kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Samro. Sasa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi ziwe zinakufikia kwa wakati. Twenzetu. Sasa leo asubuhi na mapema, Mary alikuwa anamwandalia chai mume wake ili asiende kazini na njaa. Cha kushangaza, Henry alivyokuja akaanza kufoka upya. Unafanya nini hapa wewe? Sasa hivi si ulitakiwa kuwa gym? Yaani unashindwa kwenda gym kufanya mazoezi urudishe mwili, uko hapa tu unanipikia chai. Aliyekwambia nataka chai ni nani? Hivi huoni hilo tumbo? Yaani ni kama una mimba ya mapacha na wakati huna mimba. Henry alikuwa anaongea maneno makali sana. Mary akaenda chumbani kwa huzuni sana, ikabidi ampigie simu mama yake. Akamwambia mama yake huko anateseka sana, anatamani angalau aende akakae naye kwa siku mbili tatu tu akili yake ikae sawa. Lakini mama yake naye akamwambia kwamba kwa sasa hivi haiwezekani kwa sababu mwanaume ambaye anaishi naye sio baba yake, kwa hiyo hataki kumbebesha mzigo kutunza mtu mwingine. Mary akawa amekwama. Mary alikuwa anakumbuka jinsi ambavyo mapenzi yao yalianza. Henry alikuwa anampenda sana, na hiyo ni kwa sababu alikuwa mrembo, shape limesimama. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika. Henry hana muda naye, yani anampelekesha kama mfanyakazi vile. Muda sio mrefu akasikia mlango unagongwa. Alivyofungua akakuta ni mdada mmoja ambaye alijitambulisha kwamba anaitwa Benita. Mimi ni rafiki yake Henry, tumesoma naye shule. Kwa hiyo nilikuwa mtaa huu nikaona nipite kumsalimia mara moja. Mary akamwambia Henry hayupo, bado yuko kazini. Benita naye wala hakuwa na wasiwasi, akasema kwamba atamsubiri tu, wala hamna shida. Mary hakubisha, akamkaribisha ndani. Henry alivyotoka kazini akamkuta Benita amekaa pale, lakini kiukweli wala alikuwa hamkumbuki. Ilibidi Benita amkumbushe. Baada ya kukumbushwa, makumbato alikuwa mengi sana. Henry alifurahi kumuona. Kwa hiyo stori zikawa nyingi pale, wakawa wanakumbushana mambo ya zamani huku wanacheka sana, kitu ambacho kwa mke wake siku za hivi karibuni hakitokei kabisa. Muda wote Henry amekaza na anawaongelesha kwa hasira sana. Mary alikuwa anajisikia vibaya sana, ikabidi aje kuuliza kwamba hivi nimekukosea nini? Haya unaonifanyia mpaka watoto wanaona. Kitu gani kibaya nimefanya nijirekebishe? Henry akasema kwamba kama utaweza kurudisha muonekano wako wa zamani, basi tutaendelea vizuri sana bila tatizo. Henry amekaza, sio mchezo. Sasa baada ya wiki mbili, Mary alijigundua kwamba yeye ni mjamzito na mimba ina mwezi sasa, alikuwa hajajua bado. Usiku mwamba alipotoka kazini, Mary akamwambia kwamba ana ujauzito mwingine. Unataka kuniletea mtoto mwingine wa kike? Yaani wanawake wengine wanawapa wanaume zao watoto wa kiume, wewe unaniletea wa kike tu hapa. Kama ni wa kike, hiyo mimba toa haraka sana, sitaki atakusikia. Mary mimba hakutoa, na kadri siku zinavyozidi kwenda alikuwa mchovu sana, kiasi kwamba baadhi ya kazi zake za nyumbani zikawa haziendi kama ilivyokuwa mwanzoni. Leo alikuwa amewapikia watoto wake tambi, akawakuta watoto wake wanakula. Wakamwambia, baba, sisi hatutaki kula tambi, kila siku tunakula tambi humu ndani. Kwa nini hamli mnachokitaka? Mama amelala anasema anaumwa, ndio maana tunakula tambi. Kusikia hivyo, Henry akamfuata mpaka chumbani, akamtoa mbio mpaka jikoni, akamwambia, mambo yako ya ajabu isiyo kikwazo kuwapikia watoto wangu. Watoto wangu watakula kile wanachokitaka. Mary hakuwa na namna, alikuwa anaumwa ila ilibidi tu apike. Kazi za nyumbani zilikuwa zinampa tabu sana, na hiyo yote ni kwa sababu ya ule ujauzito. Sasa baada tu ya Mary kuambiwa na mume wake kwamba atoe ile mimba, wala hakuchukua muda mrefu, akaenda hospitali akatoa. Ilikuwa ni kitendo cha hatari sana ukizingatia umri wake, lakini pia mimba yenyewe ilikuwa tayari inakuwa. Kwa Kwa sababu hiyo Mary alianza kuugua sana, yani muda wote tumbo lilikuwa linamuuma. Lakini muda wote huo Henry wala hakujali. Alichokitaka yeye ni mimba isiwepo. Bas, mengine yeye wala hana muda nayo. Ilibidi rafiki yake ambaye ni Cherry aje kumsaidia kazi za nyumbani. Sasa hilo nalo lilikuwa tatizo lingine. Henry alipotoka kazini akamwambia Cherry kwamba anampa dakika chache sana awe ameziacha zile nguo pale na ameondoka, na asiwahi kumkuta anafanya kazi za mke wake nyumbani kwake. Na baada ya hapo vita ikahamia kwa Mary. Hivi una shida gani wewe mwanamke? Kama ndoa imekushinda sema uondoke. Wanawake wenzio wanafanya mazoezi wanapungua, wewe upo tu hapa, tumbo lako hilo kama mpira. Yalikuwa ni maneno makali sana kwa Mary ambaye anaumwa. Lakini Henry yeye wala hakujali. Na kwa bahati mbaya zaidi, Henry aliyesema hayo maneno huku mtoto wake wa kwanza ambaye ni Jenny alikuwa pembeni anasikia. Sasa leo walikuwa nyumbani wanakula. Watoto wakawa wanamsifia mama yao kwamba chakula ni kizuri sana. Jenny akamwambia mama yake kwamba akiwa mkubwa anatamani kuwa kama yeye. Henry kusikia hivyo haraka haraka akarukia akasema kwamba Jenny, kuna baadhi ya vitu ni vya ajabu, usitamani kabisa kuwa kama hivyo, akimaanisha kwamba mke wake ni wa ajabu. Mary alikaa kimya wala hakusema kitu, lakini hiyo kitu ilimuuma sana. Alitunza machungu yake mpaka rafiki yake alivyokuja. Kiukweli mimi nimeshindwa kuvumilia. Huyu mwanaume ataniua na mawazo. Yaani amekuwa ananidhalilisha tukiwa peke yetu. Sasa hivi ananidhalilisha nikiwa na watoto wangu. Hii ipitilize sasa. Inabidi nitafute suluhisho sasa. La sivyo ataniua huyu mwanaume. Mary alikuwa analalamika sana kutokana na maisha anayoishi na mume wake. Na baada ya kufikiria sana akasema amepata suluhisho, na suluhisho lenyewe ni kufanyia upasuaji. Mary akasema anataka afanye upasuaji wa kubana tumbo ambao tumezoea kuita tummy tuck, lakini pia upasuaji wa kubana maumbile yake ya kike, kwa sababu siku zote mume wake analalamika kwamba njia imeongezeka, kwa hiyo anataka rudi kuwa kama binti wa miaka 18 vile. Rafiki yake alimwambia kwamba hayo ni mawazo ya ajabu sana, anawezaje kwenda kufanya upasuaji wa hatari namna hiyo ili tu kumridhisha mwanaume? Si bora aachane na huyo mwanaume, atapata mwingine. Lakini Mary akasema hawezi kukubali kupoteza ndoa yake. Hataki kuwa kama mama yake ambaye sasa hivi yupo kwenye ndoa yake ya tatu, na kama asipofanya hivyo basi siku sio nyingi atachanganyikiwa. Mambo yamekuwa mazito sana. Cherry hakukubaliana kabisa na hili swala. Muda sio mrefu Henry akafika. Sasa wakati anafika, Cherry naye ndo alikuwa anaondoka. Alivyomuona akaamua kumwambia ukweli kwamba mke wake anataka kufanya upasuaji ili labda anaweza kumzuia, lakini kabla hajasema kila kitu, Mary akatoka ndani. Cherry akapata kigumizi akashindwa kusema chochote. Henry naye akaona hawana la msingi hawa, akawaacha pale akaingia zake ndani. Unataka nijutie kwa nini nimekwambia ukweli? Sikukwambia ili umwambie mume wangu, nimekwambia kwa sababu wewe ni rafiki yangu ili ujue kinachoendelea. Mary alikuja kumfokea rafiki yake baada ya kuona kwamba alitaka kumwambia mume wake nini kinataka kuendelea hapa. Sasa ili kuua so, Mary ilibidi tafuta kisingizio cha nini kitamtoa nyumbani ili akafanyie operation. Na sio kufanyia operation peke yake, akae huko mpaka pale atakapopona kabisa. Ilibidi amwambie mume wake kwamba anakwenda kukaa kwa mama yake, kuna vitu anaenda kumsaidia, akimaliza tu atarudi. Henry naye alivyo na jeuri akamwambia hakuna shida, hata akikaa mwaka mzima yeye fresh tu. Watoto nao akawaaga vile vile kwamba anakwenda kwa mama yake na muda sio mrefu atarudi. Jenny alijua hapa kuna tatizo, ikabidi aje kumuuliza mama yake shida ni nini na kuona kabisa hauko sawa. Lakini Mary akajikaza akamwambia hana shida, yeye yuko sawa kabisa. Baada ya Mary kuondoka, humu ndani maisha yalikuwa magumu kidogo, hasa hasa kwa watoto, kwa sababu Henry hajui kupika, lakini pia watoto bado ni wadogo, hawawezi kujipikia wenyewe. Ilibidi Cherry aje kuangalia watoto wana hali gani, lakini pia kuwaletea chakula. Baada ya mwezi mmoja, Mary alikuwa ameshafanyiwa upasuaji na akapona kabisa. Na kiukweli alikuwa amenyooka vibaya mno. Shape limekaa vizuri hatari, yani kama mwanafunzi wa chuo vile. Mama, kwani umekuwaje? Umebadilika sana eti. Nimebadilika, nimekuwa mbaya au nimekuwa mzuri? Watoto wake wakamsifia kwamba amekuwa mzuri sasa hivi. Sasa sio watoto peke yake ambao waliona tofauti. Henry mwenyewe macho yalimtoka alivyomuona mke wake. Mama yako amekufanya nini kwa ulikoenda? Wala hajanifanya chochote. Amenionyesha njia tu ya kufanya mambo yakanyooka yenyewe. Henry wala hakutaka kusubiri. Akamwambia sina hamu ya chakula wala nini. Akambeba juu juu mpaka chumbani. Yaani sio Henry yule aliyekuwa anamfokea siku zote. Huko chumbani kilipigwa kama fainali ya kombe la dunia vile. Yaani mambo yalikuwa yamebadilika ghafla. Cherry alivyokuja kumuona mwenyewe alishangaa. Yaani sio Mary yule aliyekuwa anatukana na mume wake tena. Mary amekuwa mpya kama binti mbichi vile. Sasa wakiwa wamekaa wanaongea, ghafla Henry akaingia. Vipi wewe? Sasa hivi si unatakiwa wewe kazini? Ni kweli nimeenda kazini lakini nimeshindwa kukaa. Imebidi nikufuate tuende wote kazini. Yaani Henry alikuwa amefikia hatua hawezi kukaa peke yake kazini. Kwa hiyo amekuja kumchukua mke wake ili waende naye kazini. Hataki kukaa mbali na mke wake. Mahaba yalikuwa amekuwa mengi hatari. Sasa leo Mary akiwa chumbani kwake, ghafla akapata maumivu makali sana ya tumbo. Maumivu yalikuwa makali mpaka ikabidi Mary akae kwanza. Ilikuwa ni mara ya kwanza Mary anapata maumivu baada ya kufanyiwa upasuaji.
Hakutaka kumwambia mtu yoyote wala mume wake. Alijikaza vile vile, maisha yakaendelea. Sasa kadri siku zilivyozidi kuendelea, maumivu yaliendelea kuwa makali zaidi. Tumbo liliendelea kumuuma, lakini na yeye aliendelea kuficha. Alijitahidi kupanda ngazi mpaka akafika chumbani kwake, lakini akifika huko akamkuta mume wake anamsubiria pale, yuko tayari anataka mambo. Mary alijaribu kujitetea kwamba leo hajisikii vizuri, amwache kidogo apumzike, alafu kesho ataendelea. Lakini mwamba alikataa, akasema usijali, nitafanya taratibu, wala usijali, sitakuumiza. Na kwa sababu Mary anampenda sana mume wake, wala hakujali, kabidi tu akubali. Na wakati wote huo maumivu ya tumbo yaliendelea na yakazidi kuwa makali zaidi. Mary alishindwa kuvumilia, ilibidi tu aende hospitali ajue tatizo ni nini. Na huko ndo alipewa taarifa mbaya zaidi kwamba upasuaji aliofanya wa kupunguza tumbo ulisababisha madhara makubwa sana tumboni kwake. Kuna baadhi ya viungo ndani viliharibika. Kwa hiyo inabidi afanyiwe upasuaji haraka iwezekanavyo ili kurekebisha, na upasuaji wenyewe unafanyika nje ya nchi, la sivyo atakuwa na miezi 4 tu ya kuendelea kuishi. Hiyo taarifa ilimtoa machozi Mary, hakuwa na cha kufanya, na baada ya kufikiria sana ilibidi tu aamue kumwambia mume wake. Baada ya Henry kusikia hiyo taarifa aliwaka balaa. Yaani ulifanya taarifa bila kuniambia? Alikwambia ufanye upasuaji ni nani kwanza? Mary alijitetea kwamba alifanya hayo yote ili mradi tu kumridhisha, lakini mwamba hakuelewa. Haya, huo upasuaji wenyewe ni shingapi? Dokta amesema kwamba unaweza kugharimu kama dola 40,000 za Kimarekani. Dola 40,000 za Kimarekani kibongobongo ni zaidi ya milioni 100. Wewe unajua dola 40,000 ni kitu gani wewe? Simaanishi kwamba unipe zote, wewe nisaidie pale ambapo wewe unaweza. Uwezo wangu unaishia naira 500,000 basi. Henry hakuwa na huruma kabisa kwa mke wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, hali ya Mary ilizidi kuwa mbaya zaidi, na hapo alipo hakuwa na hela yoyote kwa ajili ya kufanyia upasuaji. Muda wote akawa ni mtu wa kitandani tu, hawezi kufanya chochote. Leo akiwa amelala kitandani kwake hajiwezi, alimuita Jenny ambaye ndio mtoto wake wa kwanza. Akamwambia hata siku moja ajitahidi sana asiwe kama yeye, asije kafanya makosa kama aliyoyafanya yeye. Lakini pia ikitokea kuna lolote limemkuta, basi kuna karatasi ameziacha kwenye begi lake. Hizo karatasi zinaonyesha pesa ambazo ameziacha benki kwa ajili ya Jenny na mdogo wake. Hataweza kuitoa hiyo hela mpaka atakapofikisha miaka 20. Wote wawili muda wote huo walikuwa wanalia tu. Baada ya kumaliza kuongea na mwanae, Cherry naye akaja. Mary alijilaumu sana kwa kutomsikiliza rafiki yake, kwa sababu kama angemsikiliza basi haya yote yasingetokea. Alimuomba sana kama kuna lolote litatokea basi ajitahidi sana kuwatunza watoto wake. Cherry alijisikia vibaya sana, akamwambia Henry kwamba kwa yote ambayo alimtendea mke wake, kama angekuwa ni yeye angeenda kumwomba msamaha kabla hajachelewa. Henry aliona ni sahihi, akasimama akaenda chumbani kwa ajili ya kumwomba msamaha mke wake. Alimkuta mke wake amelala ametulia. Henry akaanza kuomba msamaha kwamba haya yote ni makosa yake. Kama asingekuwa anamfokea na kumtesa kwa sababu ya muonekano wake, basi haya yote yasingetokea. Henry aliomba msamaha kwa kujutia sana, lakini muda wote huo mke wake wala hakujitikisa. Hapo ndio Henry akashtuka, ikabidi aanze kumtingisha aone kama ataamka, lakini wapi? Kumbe mke wake tayari alikuwa ameshafariki. Maana yake alikosa hata muda wa kuomba msamaha. Ilikuwa ni huzuni sana, lakini ndio hivyo, yameshatokea, hakuna namna. Na hapa ndo movie inaishia. Movie inasikitisha sana. Sasa kwenye comments utaniambia nani wa kulaumiwa kwenye hii movie. Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila nitakapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro Sasa na hii ni The Scenes.